Haya mzee.
John, amini usiamini, hii ni shule niliyosoma, ilikuwa ni middle school tangu mwaka 55 mpaka mwaka 58. Ilikuwa inaitwa St. Bartholomew College. Na hii shule ilikuwa ni middle school, halafu ilikuwa na Teacher Training College. Ilikuwa upande ule kwenye nyumba hizo nazoziangalia, kulikuwa na shule ya unafundisha ufundi cherehani na carpentry. Sasa yale majengo siyaoni sasa hapa, naona majengo mapya, sijui haya yamekwenda wapi. Na feel kama kulia nikiona shule ambayo ilikuwa imesimama imara na imetufanya tuwe imara, sasa imefika kwenye hali hii. Nadhani imefika hapa kwa sababu missionaries walipoondoka, kwa sababu ilikuwa ni shule ya kanisa la Anglikana, wakapewa utawala wa kijiji na ndio imefika hapa. Campus ya St. Bartholomew College ilikuwa ni kubwa sana. Kulikuwa na wanafunzi zaidi ya 600. Kwa sababu walikuwa wakichukua walimu, kulikuwa na first year and second year, halafu madarasa mengine ilikuwa ni toka darasa la 5 mpaka la 8. Hao walimu na sisi ndio tulikuwa tunakaa pamoja. Mabweni yalikuwa juu hapa, tutakwenda baadaye kuangalia kanisa. Sasa sijui kuna nyumba za walimu, sijui kama bado zipo.
Zimechoka sana mzee.
Lakini hizo nadhani zilijengwa kwa mawe.
Ndio.
Hizo zilijengwa kwa mawe, nadhani tutaweza kuziona. Lakini John, kitu kama hiki sijui tunafikaje kufikisha vitu vyetu katika hali hii. Kiwanda ilikuwa ni mji wa elimu, sasa ni kijiji, sijui mwelekeo wake ni nini.
Asante.
Watoto wanaruka kwa wepesi zaidi hapa kama mlango ya.
Yaani sio matofali yale.
Au ni kufunda.
Ni kufunda pia.
Ujenzi wa siku hizo ilikuwa wanaweka mbao huku na huku, alafu wanaweka mchanga, alafu wanafunga.
Kwa hiyo sasa hivi shule hii haitumiki.
Inatumika,
Inatumika sasa ile
Inatumika.
wale mwenyewe
Okay.
tunafundisha.
ndio hao.
Aha.
Madawati haya yanatumika.
Lakini angalia upana wa ukuta.
Ndio.
Yani sana sana. Tofauti hata yani hata kama ni matofali labda sijui angekuwa matatu matatu ya kupanga hivi ya
Imara sana.
Ndio.
sasa.
Mna wanafunzi wangapi sasa hivi?
194.
Na wanatoka hapa hapa.
Wanatoka hapa hapa tu.
Kiwanda ya wenyeji tulikuwa tunaita iko wapi?
Ipo ile.
Ipo bado.
Aha.
Bado kanda yenyeji.
Ni watoto ni wachache sana. Wadogo wadogo.
Na nyinyi bado mnakaa Mabongo?
Mabonga kule hakuna nyumba za walimu tena.
Hamna nyumba za walimu.
Zimekufa.
Sasa hivi mimi nakaa nyumba iko juu kule.
Zote zimekufa sasa hivi, iko kule ile hapo
Ilikuwa
Ya nani?
hapo ile.
inakaa juu.
Ilikuwa inaitwa Safina hiyo.
Na
Safina iko kule.
Safina ni ile alikuwa principal akikaa, sio?
Hii hapo iliyoko kule ilikuwa nakaa ile nyumba ya nani ya imekuwa nani
mimi nakaa nyumba nyingine yani kwa kweli
Na ni Mr. White.
Mr. White ya.
Okay.
Hii hapa iliyobaki ni ya Heria.
Ndio.
Ni ile kule ambayo ni ya mawe ambayo sasa mimi ndio ninaishi kule chini.
Ndio. Ndio.
Hizo bakia zimebakia ni nyumba tatu tu ambazo ni nani.
Na dispensary?
dispensary ndio ile pale.
Dispensary ndio ile pale ambayo ile kwa wakati huo ndio ilikuwa ni stores ya kuwekea chakula.
Ndio, ndio.
Maana dispensary mlioiacha nyinyi ilikuwa ni kule.
Ni kule ndio ipo bado.
Lazima ni magofu tu.
Hamna kitu. Wanakaa kaa tu watu sasa hivi kuna dokta anakaa pale.
Hakuna kitu yani.
Ina maana kwamba yani nyumba zimechoka sana. Pia kuna kama hilo bwalo hapo. Kwa vile tutaenda hivi utaenda kuliona jinsi yani lilivyochoka mpaka
Hakukuwa na bwalo hapa. Hayo yote yalikuwa madarasa haya.
Alikuwa ni ile school hall.
lile yani mpaka linatishia usalama yani hapa shuleni tunaogopa kwa sababu yani juu limeezekwa kwa vyuma. Sasa tunahofia watoto wanacheza cheza pale siku likianguka.
Hili darasa linaingia wanafunzi wangapi?
Hai.
Sawa.
Na?
Hili darasa wanakuwa wanafunzi wangapi?
Wanakuwa labda kama 20 na
Hiyo kwa kusema kweli tunachukua 20 na kwa kutokana na
Hii.
kwa vile shule yenyewe sasa hivi kwa kweli ni ndogo, watoto ni
nani?
Sisi tulikuwa na wanafunzi 30.
wachache.
Ni shule
Watu wamevuna.
wanavuna wafanya?
Unaona kuchana chana mbao.
Si republic ile.
Hali ya maisha iliyopo kwamba watu hawana sehemu nyingine ya kuweza kuingiza kipato.
Si ardhi kubwa, kuna wasilime?
Kwamba ardhi kubwa zaidi sasa watu ni kuchana mbao ndio inasababisha sasa.
Hawalimi.
Kilimo ni kidogo sana.
Kilimo chenyewe mzee, yani kwa mfano huku jinsi wanavyolima mtu anaweza akaja akakata hapa alafu baada hapo akachoma. Sasa inakuwa ni sio kilimo bora, yani wanafanya mambo kienyeji.
Ile kule ilikuwa unadai kwamba ni school ile bwalo liko kule ambao na sasa hivi nao limeanguka kule, ni gofu tu yani.
Ndio. Ndio.
Hakuna chochote, ni
Kule kwenye mabweni kunaendeka kwa gari.
kunaendeka kwa gari. Ni njia moja kwa moja ile.
Ndio, alafu tutapita kanisani.
Itakwenda kanisani pale.
Hii inafika kanisani.
Moja kwa moja tu.
Ipi?
Au utakapoteremka pale unakwenda mpaka kwenye watu walio na ndoo.
Naifahamu njia ya kanisani, naifahamu.
Ni ya kanisani. Ile hapa ndio inakwenda kwenye ile dormitory ambayo dormitory ya mwisho ni ile inaitwa kama.
Sasa ndio kulikuwa na kama kulikuwa na
Kama ndio dormitory ya mwisho. Hiyo ndio bweni ambayo imebakisha tu katika utambulisho. And then hapa.
Kuhusu baba yako ehe.
Yeah. Babu mzaa mama alikuwa anaitwa Oswald Mhando, alifundisha hapa.
Mhm.
Baba yangu alifundisha hapa na nadhani ndio alipokutana mama.
Mhm.
Mama alikuwa ni nadhani ni msaidizi wa mwalimu. Kuna shule ya primary ilikuwa inaitwa Mabonga chini hapo. Sasa inasikitisha kwamba historia yote imefutwa kwa ajili walimu walikuwa walimu walikuja kwanza hapa, ilikuwa watu wakimaliza darasa la nne Anglicans wanakwenda kusoma Kiungani Zanzibar.
Mhm.
Shule hiyo ika relocated ikaletwa hapa.